Shida iko kwa baridi, tunapiga kahawa dawa, tukiamuka asubuhi tumekuwa imeharibika. Sasa tunataka serikali itusaidie na dawa, ituletee dawa iko na nguvu kuliko hii tumefika. Kahawa iliharibika juu ya upepo na mvua mwingi. Kahawa kwa mkulima hapa Kirinyaga ni kusaidia mkulima, tunasomesha watoto, tukapatiwa pesa mzuri. Sasa tunataka serikali itusaidie kwa vile kahawa tumekulanga kahawa, sisi tunataka serikali itusaidie.
Shida mingi ni ya kahawa yetu. Tunajaribu kunyunyuzia dawa, lakini hata tukinyunyuzia dawa kwa wiki moja tunaenda huko tunakuta kahawa yote imeharibika. Sasa kutoka wakati mwezi wa saba mpaka sasa kahawa imeharibika sana mpaka mtu anashindwa ataenda njia gani. Tulikuwa tunadhani itatusaidia tukienda kwa bagi tunapewa pesa, tunapeleka shule, alafu tunajisaidia na njia ingine, alafu tunalipa na kahawa. Sasa kama itaendelea na njia hiyo, hatutafaidika tena. Tunaomba serikali itutafutie dawa inaweza tengeneza kahawa iwe kahawa yetu iwe mzuri na kahawa iwe ya kutusaidia baadaye.
Mambo ya kulima kahawa, kwa sababu kahawa inaleta shida, kwa sababu hata ukinyunyuzia dawa hiyo mambo yote inaharibika. Sisi kama wakulima, hii mavuno ya kahawa mwaka huyu itateremka kwa sababu yote imeharibika. Sasa ni serikali tuangalie kwa macho vile tunafanya kazi, kwa sababu hata wakituletea kila kitu, mambo yote ni kuharibika, inaharibika.